Nyinyi sauti ya watu mwende. Mimi ndio mwenye mji, chumba hiki ni changu, dirisha hili ndio dirisha ambako nalala. Hebu sikilizeni. Wakasikiliza, ni kweli watu wanaongea. Sasa kuna mgeni chumbani kwangu, wakakubali ni kweli. Sasa bomoeni, na waruhusu, maana nyumba ni yangu. Bomoa! Wakabomoa, walikanyaga tu mlango, ukateke moja tu, wakakubali. Wakawakuta vile vile kama panzi. Waliotafuta waliosakasaka panzi wanaelewa. Kakuta hivyo panzi. Panzi mbili senene. Senene mna kama hujui, kakae kidogo siku mbili Bukoba, utawaona senene. Ndipo hapo sasa walishindikana kuachana. Ilishindikana, waliwabeba wakaweka kwenye pickup, wakaja kwenye mstari pale mbele, kuna mstari mmoja inaitwa ya rufaa, wakawaleta. Ilikuwa ni kituko, watu wanakuja kusikiliza au kuangalia. Kila mmoja anapoona sema, jamani, dunia imeisha. Kumbe anayesema dunia imeisha na yeye amepona chupuchupu. Dunia imeisha, kumbe sio dunia. Na yeye anayesema dunia imeisha, bila jana nilinusurika, kama ni hivi nimekoma, maana na yeye yumo. Bwana msaidie. Haleluya. Akanasika. Kuna siku utajikuta pabaya, utajikuta usivyotegemea, utajikuta hali si hali, utajikuta unashangaza watoto, utajikuta unashangaza familia, utajikuta unashangaza ukoo, utajikuta unashangaza majirani, na fedhea itakujaa. Utaamua uhame. Utakakoenda ndani moyoni kuna kidonda, na kile kidonda kitakaa kipone, kitaendelea kusumbua. Acha nikwambie hivi ndugu yangu, huwezi ukaacha dhambi kwa kupenda, huwezi ukaacha dhambi kwa kuamua, huwezi ukaacha dhambi kwa sababu unajua kusali sala nyingi ama unajua kufunga. Unaweza ukawa mfungaji kwa sababu ya maelekezo, lakini dhambi ziko pale pale, na kufunga unafunga, na kanisani unaenda, kwenye nyumba ya ibada unaenda, lakini dhambi hujashinda, hujashinda. Acha nikupe jawabu jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyepewa kutufungua, aliyepewa kutuokoa, aliyepewa kutubadilisha, aliyepewa kutufanya kuwa watu wapya. Leo Yesu anakuita ili akuondoe kwenye dampo la giza, akuondoe kwenye mambo yasiyofaa, akuondoe kwenye tamaa, akuondoe kwenye wizi, akuondoe kwenye ujambazi, akuondoe kwenye uchoyo. Kuna watu ni wachoyo, hujawahi kuona. Anakuwa mchoyo mpaka kwa mume wake. Anayetafuta ni mume, lakini anakuwa tena mchoyo kwake. Anatengeneza mboga nzuri, akikumbuka ni mume wake amefika, anaficha. Akiondoka anaanza kula mwenyewe. Hivi una akili? Mpaka mume unamfichia mboga, halafu anayeleta ni yeye, anayepambana kuleta ni yeye, halafu unamnyanyapaa. Yuko Yesu Kristo awezaye kukubadilisha, awezaye kukufanya upya, awezaye kukuponya, awezaye kukubadilisha. Simama hapo ulipo, simama, simama, simama juu. Nataka nikuombee jioni ya leo. Kesho nikupe ushauri. Wewe kesho kaniletee, walete wagonjwa, waambie kwamba kwenye vile viwanja Yesu anaponya, anabadilisha. Yesu yupo, si kwamba alikufa, yu hai. Waambie tu kwamba nakupeleka kwa pale kwenye viwanja, kusanya vilema, kusanya wakoma, viziwi, wasioona, walio na kesi ya matumbo, wenye TB na kansa na asma, magonjwa ya aina mbalimbali yaliyoshindikana hospitali. Yesu awe jawabu kwako, naye akukumbuke, naye akufanyie muujiza wa maisha yako. Waleteni wenye shida, tayari moto umewaka. Bwana akutengenezee mwili mpya, Bwana akupe heshima, Bwana akuheshimishe, Bwana akuinue, Bwana akutende muujiza, Bwana akupe jina jipya. Haleluya! Kulia kutoshe, kucheka kutulie, kuumizwa kutulie, masimango yakome. Yesu akuheshimishe tena. Ukiwa umesimama hivyo, nikushauri karibia mbele hapa. Ukiwa umesimama hivyo, uje tembeni kuja mbele watu wote. Asante. Na huku muhame huku, muwe mbele yangu, huku mlio nyuma yangu, hameni nyuma yangu.
Neno la Bwana umehubiriwa habari njema za Yesu. Kila mmoja wetu mwenye masikio amelisikia neno la Kristo Yesu. Wakati umefunika macho yako, funika macho yako, umesikia habari njema za Yesu. Wewe ni shahidi wa maisha yako, wewe ni shahidi yote yaliyosemwa. Hata tukikusimamisha hapa utasema ni hakika mhubiri amesema ni kweli. Wakati umefunika macho, tunataka tukuombee mtu wa Mungu. Umepata neema na Bwana Yesu amekupa neema, uko hai hata sasa. Naomba mngenisaidia kidogo jamani. Uko hai, hakuna aliyelipa ushuru hapa, hakuna aliyetoa ushuru toka umeamka asubuhi. Yupo aliyetoa hela kwamba ninapumua, Mungu nachangia pumzi yangu? Hayupo hapa hata mmoja. Unaona ni kwa sababu ya neema ya Bwana, unasikia kwa sababu ya neema ya Bwana. Wewe unatembea ni kwa Mungu tu. Bila Mungu hakuna anayeweza kuinuka. Bila Bwana hakuna anayeweza peke yake. Anayetuwezesha anaitwa Mungu pekee. Wakati umefunika macho, nataka kuombea. Inua mkono wako hivi juu nikuombee. Kwa kuwa wewe umepata neema. Wapo wengine wamelala kando, wewe uko salama. Wengine wamegongwa na pikipiki, wewe una hema, unaendelea. Umetoa shilingi ngapi? Kama sio ni upendo wa Bwana umekuacha wewe, wala sio mzuri kuliko waliondoka. Wapo watu wamenyamaza, wapo watu wako makaburini, walikuwa ni mainjinia, walikuwa ni wasomi, walikuwa wengine wanene kuliko wewe, wengine walikuwa ni warefu kuliko wewe, wengine walikuwa ni warembo kuliko wewe, na wengine walikuwa na fedha kuliko wewe. Wewe umempa nini Bwana? Naenda kuombea mikono iliyoinuliwa juu. Inua mkono wako juu, ni kwa ajili ya Mungu. Mwinulie Mungu, maana yake unasema Bwana nakushukuru wewe. Nenda kuombea mkono. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu unayeishi na kutawala. Vitu vyote vya dunia hii ni mali yako, sisi sote ni mali yako Bwana. Asante kwa upendo wako. Watoto wako wamelisikia neno lako, wameinua mikono, wamekuinulia wewe, wanakushukuru kwa kuwa Bwana umewapa uhai. Ubarikiwe Bwana wa uzima. Hebu gusa mikono hiyo Yesu, gusa mikono ya watu wako, gusa mikono ya wanao kwa jina la Yesu aliye hai. Gusa Bwana kila moja, kila moja uone uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyenyoosha mkono wako, hebu sogea hapa nikushike mkono. Njoo hivyo hivyo umenyoosha, fumbua macho yako, njoo. Njoo watoto, naomba msogee watoto, watoto naomba msogee kidogo, sogee upande huu kidogo, kushoto kwako, sogee, sogeeni kidogo, sogeeni watoto. Njoo mtu wa Mungu, njoo wewe, sogea, njoo, njoo, jipe moyo, njoo, njoo tu, kama alivyosema mhubiri, tumeanza upya, moto unawaka wiki hii. Hata kama ndugu yako huko kwa waganga wa kienyeji, wewe nenda kamtoe huko, ila Bugando tutakushauri, uwashauri, jamani, tunaomba mgonjwa akaombewe, tunamrudisha, akija huko anapona, hatarudi. Ila Hai aliyekufa na kufufuka. Enyi watu wa vyombo, mngejua sasa tuko kwenye. Funika macho, funika kwa ajili ya Mungu, funika, funika, inua mikono wako juu. Kesho mhubiri ataanza kuombea wagonjwa kesho. Sasa wewe uliyeinua mkono na umefunika macho, fuatisha maneno haya, sema: Ee Baba Mungu, naja mbele zako,
Naja mbele zako.
Mimi ni mwanao uliyenichagua, hata leo nipo ni kwa sababu ya wewe Bwana.
Mimi ni mwanao
Naomba nisamehe, ninatubu dhambi zangu zote
Ninatubu dhambi zangu zote
ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Ee Bwana, ukaniokoe, niokoe na roho yangu, uniokoe na mwili wangu, kwa jina la Yesu.
Ukaniokoe, uniokoe na uniokoe na mwili Jina la Yesu.
Nisaidie, peke yangu siwezi, katika jina la Yesu.
Nisaidie, yangu siwezi, Katika jina la Yesu.
Nyamaza sasa, nikuombee. Yesu Mwokozi, wewe ni Bwana wa uzima. Watoto wako wamelikiri jina lako mbele za wengi Bwana, wamekukiri wewe peke yako katika jina la Yesu. Wapokee wanao Bwana, wapokee watoto wako Yesu, wasamehe wewe Bwana, wasamehe Jehova. Unasema kwa nyekundu zitakuwa nyeupe Bwana kama theluji, hata kama Bwana wa uzima zingekuwa nyingi kiasi gani, kwako nafuta. Umesema hutazikumbuka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea amani katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ujisikie amani, ujisikie vizuri kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sasa mnaona pale mkono wangu nilionyosha huko, naomba twende pale sasa, tukae kidogo, tupewe ya kupewa. Kuna maneno mazuri wanayo. Wewe usiende mbali, usianze kutafuta nafasi nyingine, nenda tu pale, nenda pale, mtu wa Mungu, wasaidieni hao watu, wasaidieni hao watu.